Kufanya mambo yote ili tuwe official. Lakini tuna vikao mbalimbali, tuliambiana tutaweka vikao na kikao kingine kimeangukia leo. Lakini niwaombe tu kikao kinachofuata ningeomba kiwe Jumapili, kwa sababu tunaona Jumamosi asilimia kubwa wengine bado wanakuwa kibaruani, wengine sijui Sabato, wengine asilimia kubwa Jumapili wengi wanakuwa kama wapo hivi, lakini Jumamosi tunapata watu wachache. Ndio maana hata leo mahudhurio ya leo watu 20 takriban na mbili, mahudhurio yaliyopita tulikuwa watu 59. Kwa hiyo inaonyesha tu leo tumepungua. Leo tuna agenda kuu tano. Agenda ya kwanza ni kufungua kikao, na kama kawaida tutafungua kwa sala na dua. Agenda ya pili ni taarifa fupi kuhusiana na katiba. Ili kikundi kiendelee, kikundi kiendeshwe, mwongozo wetu ni katiba. Na kama mnavyojua katiba sio kwamba ije hapa ndio ipitishwe. Nadhani tunajua ambayo yanaendelea huko katiba. BMT anawaambia rudisha, kajadilini tena. Kama mnakinzana mkileta tena rudisha, ikiwa safi safi. Kwa hiyo taarifa fupi ni kuhusiana na katiba, tumefikia wapi ili kuweka mambo yetu yawe smooth na tuendeleze pale ambapo tunaona kwamba hichi ndio kitacho tuongoza, kwamba bwana, kikao kinachokuja tusione tena mtu amevaa jezi za Simba, Yanga, Azam. Hapana, kinachokuja wote tuwe katika mazingira ya timu za taifa, jezi ya timu ya taifa au nguo yoyote ambayo inaashiria nembo ya taifa. Okay, ilikuwa ya pili. Ya tatu ni taarifa fupi ya usajili. Umoja wetu huu tutawapeni overview kilichotokea katika usajili, tumefikia wapi na tunaenda wapi, lakini tuko katika sehemu nzuri. Ya nne, mengineyo. Mengineyo hapa ndio huwaga tunakaaga muda mrefu kutokana na sehemu ya wapishi wengi mchuzi hauharibiki. Tuongeze kipi, tupunguze kipi, kipi ambacho kinachofaa, ni hivyo. Kwa sababu naona udhuru watu wametoa sana, lakini usitoe udhuru wakati wa kikao, toa udhuru wakati kikao bado, kwamba bwana, siku hii nitakuwa nipo busy. Lakini hili linatokana na kwamba bado hatujajipata vile mpaka sehemu ambayo unaona kabisa hapa, lakini tukiwa stable tayari tumeshakuwa yani kama tumenyooka. Nadhani huu uzembe wa mtu kutoa tu udhuru ambao hauna nani hautakuwepo, lakini hilo sio la msingi sana. Ya tano ni kufunga kikao. Ya kwanza ni kufungua kikao, ya pili taarifa fupi kuhusiana na katiba, ya tatu taarifa fupi ya usajili, ya nne ni mengineyo, ya tano ni kufunga kikao. Nadhani hapo tunaelewana. Kwa hiyo kama zinavyoainishwa hapo, ya kwanza ni kufungua kikao. Ningeomba katika kufungua kikao kwa mtu ambaye anawiwa atufungulie kikao chetu ili tuweze kuendelea na mambo mengine yanayofuata. Karibuni sana.
Ustaz, some dua.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Basi tunashukuru tunaendelea vizuri na hapa katika kama mnavyojua kwa watu ambao walikuwa wajui, sisi hapa, mimi niliosimama hapa ni katibu, hapa ni mwenyekiti, yule ni mwenyekiti msaidizi. Katibu wangu msaidizi hayupo na hakutoa udhuru.
Ametoa kwa binti.
Okay.
Lakini
Basi sawa. Kwa hiyo hapo katika kazi ya katibu nadhani mnaifahamu katika kuandika jinsi imevyokuwa. Kwa hiyo hapo kikao kimefunguliwa saa 9 na dakika 48 na kilifunguliwa kwa dua na mjumbe mmoja aitwaye Machili. Kwa hiyo agenda namba 1 hiyo tumeikamilisha. Tunaenda kwenye agenda namba 2. Agenda namba 2 ni taarifa fupi kuhusiana na katiba. Taarifa fupi kuhusiana na katiba. Katiba ndiyo tuseme ndiyo msaafu wetu na ndiyo Biblia yetu ambayo itatuongoza sehemu yoyote ambayo tutapokuwa tunaenda kutokana na kikao hichi. Kwa hiyo niweze kuketi tuanze kujadili taarifa fupi kuhusiana na katiba, imekuwaje, tumefikia wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana.
Kuhusiana na ajenda ya pili, taarifa fupi kuhusiana na katiba.
Tusikilizaje jamani kusoma.
Kama mnavyojua, kwa miongozo ambayo tulipewa na Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambao kimsingi ndio chombo chenye mamlaka ya kusajili taasisi yetu hii, kwa sababu tunajihusisha na masuala ya kimichezo. Kuna mwongozo alitupa, mwongozo mmojawapo ni kuhusiana na ukamilishwaji wa katiba ya taasisi yetu. Sisi watu wanaweza kufikiri ni kikundi. Hii ni taasisi ambayo itakuwa na uongozi kamili. Umeelewa? Kwa miaka inayokwenda tukifanikiwa, maana kutafika kipindi tutakuwa tunaajiri watu, tunawalipa mishahara, kwa sababu taasisi itakuwa na mfuko, itakuwa na vyanzo vya mapato, na watu tutatangaza kazi kutokana na sifa fulani. Ukiwa na vyeti ndio tunakuajiri, au ukiwa na sifa fulani ndio tunakuajiri. Watu wanaomba, unafanya application kwa taasisi yetu, tunakaa kama hivi kupitisha majina ambayo ameomba hawajaomba. Kwa hiyo ni taasisi kubwa, watu wanafikiri taasisi ndogo. Ni taasisi kubwa ambayo tunatarajia kuianzisha, kwa sababu hata Simba na Yanga unawajua, msajili wao ndo huyu BMT. Ndio maana Simba juzi kapewa maelekezo na huyo msajili ambaye sisi tumefanya naye kikao juzi, kama nakumbuka, ile ndo ametoa maelekezo hayo. Kwa hiyo hii ni taasisi kama taasisi kubwa, msiipuuzie. Na niwaambie tu, kuna watu baadaye watatamani kuingia huku, alafu milango imefungwa, alafu wataanza majungu, kwa sababu saa hizi mwanzoni participation yao ni very poor, hawataki kushirikiana, wanapuuza. Huyo mtu anakuambia ninauzu leo mechi ya Simba tucheza saa 10, anaenda. Sio saa 10, tucheza saa 8 mchana, anakwenda na hudhuru wote ana. Hata kama bebu mpya siku hiyo anailisha, bwana sikiliza wanangu, tukutane kesho kutwa bwana, unajua Simba anacheza leo. Sio ndio nzuri? Ni kwa sababu kipaumbele ameweka vipaumbele kwa mambo fulani, hili jambo hajaliwekea kipao. Hapa leo tunasota, tunakutana, tunafanyaje? Tutafikia sehemu wao ndio watakuwa wanatamani kuingia ndani. Alafu na sisi wakati huo tunalinga sasa. Mimi sihusiki, mfuate fulani bwana, mimi sihusiki bwana. Mfuate yule, mimi sihusiki. Baadaye tutaanza kutengenezwa nini? Majungu. Kwa hiyo niwaambie tu, niwatie moyo. Tupo pazuri sana. Tupo pazuri sana. Tulianza kuchakata kuandika katiba mpya, katiba ya kikundi chetu. Makamu mwenyekiti alitoa dondoo na mwongozo wa kuandika katiba, akaitengeneza akaprint. Mimi pia nilikuwa nimeshaanza kuandika, lakini baada ya kufanya kikao na wenye mamlaka walisema watatumia miongozo baadhi, miongozo ya BMT inataka nini kuna masuala ya katiba ya vikundi au taasisi za vyama vya michezo kama sisi, ili tunapoandika katiba yetu tusiende nje na hizo miongozo yao. Kwa wakawa wametuahidi watatutumia, bahati nzuri walitutumia sote hapa, mimi nilimfuadia, nikamfuadia makamu mwenyekiti, lakini pia katibu nazo nakala amezipata, ambazo hizo sasa sisi pamoja na kwamba tuna rasimu hii ambayo tunaisoma leo hapa, rasimu hii, lakini bado itatupasa kila mmoja apate haya yaliyomo humu ndani kwenye miongozo ya BMT, ili tujazie kwenye hii ya kwetu, tuingize, tutoe kitu ambacho kitaendana na uhalisia wa nini wa hiki ambacho BMT wanakitaka, kwa sababu sisi tupo chini ya BMT na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo lazima tuongozwe chini yao, unanielewa? Kwa hiyo tumeshapokea hizo, msajili Mr. Abeli kashanitumia zile Ile miongozo ya katiba za BMT kwa vyama vya michezo inataka nini na nini cha kufanyika, ambako pia nilishare na viongozi wangu kwenye grupu la viongozi pia wanayo. Sasa sisi mawazo yetu sisi hayatoshi. Kuna nyinyi, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa apate hilo, alipitie ili aseme tuongeze hiki tutoe, tupunguze hiki tuweke hiki. Kwa in general, in summary, taarifa kuhusiana na katiba tumeshaiandika, lakini bado hatujaichakata vile ambavyo BMT wanataka, kwa sababu ilikuwa ni mawazo yetu tu, tunahisi iwe hivi, tunahusu uongozo wa wajumbe au wanachama uwe huu, mwongozo wa viongozi upatikanaji wake na ukomo wa madaraka uwe huu. Lakini mwisho wa siku BMT nao wanayakoa ambao wametuletea tunayo hapa. Sijui ni share kwenye group au nifanyaje? Ni share ili kila mmoja aweze kuzipata na kila mmoja aweze kusoma. Msajili huyu hapa. Nazingiza kuna group hapo, mtaziona hizo ndizo ambazo tumetumiwa kule, tumepewa na watu wa BMT ambaye ndio msajili, nini cha kuzingatia. Kwa kila mmoja aingie kwenye group hapo aweze kutizama, ambazo sasa of which baada ya kupitia rasimu yetu hii ya leo, kila mmoja ni kwenda awe na homework ya yeye anapofika nyumbani kwake kuzipitia huo mwongozo wa BMT unachotaka nini na hiki tutakachojadili leo kwenye rasimu yetu, ili next kikao kinachokuja kila mmoja aje na mapendekezo yake. Kwa nilivyosema na BMT ninavyotaka na hii ya kwetu, ningependea jambo fulani lifiliwe hivi, ili mwisho wa siku tupate conclusion kwa pamoja kama taasisi, alafu ndio tukawafuate wale mabwana kuwapelekea bwana katiba yetu hii hapa, ili waweze na wao kuipitia, waichakate, waisajili, ndio tupate huo usajili ambao sisi tunafanyaje, tunautarajia. Kwa ufupi nitamuinua makamu mwenyekiti atatupitisha kwenye hii rasimu haraka haraka hii ambayo tulikuwa tumeiandaa, ili overview kila mmoja aweze kuijua, lakini pia hii rasimu ataishare kwenye group kila mmoja aweze kuipata, ambayo utakuwa nyumbani kwako wewe sasa, kama ni kesho, kesho kutwa unapitia hii ya kwetu, unapitia na hiyo ya BMT kujua hapa tumezungumza nini, BMT wameelekeza nini, nini tuongeze, nini tupunguze, ili tunapokuja kwa pamoja sasa tunakuja kuiandika ile iliyokamilika. Baada ya hapo sasa patakuwa hakuna marekebisho yote, tunapeleka wapi? BMT. Kwa sababu katiba ndio huwa inaleta shida maisha yote kwenye taasisi au kwenye vikundi au kwenye jamii. Unanielewa? Tukikosea hapa kwenye katiba ndio baadaye mtaanza kuona DR Mo amekaa sana madarakani, mbona hataki kutoka? Huyu DR Mo anapenda madaraka huyu, hataki kutoka huyu. Unanielewa? Kwa sababu tumeshindwa kuanza mwanzo vizuri. Na katika katiba hii sisi ni viongozi wa mpito, hatujawa viongozi rasmi. Kwa hiyo tukitengeneza katiba hii itatufanya tuwe viongozi rasmi au tutoke kwenye uongozi. Si unaelewa vizuri? Kwa kikubwa ni sisi tushibishane, tushereheshe humu yenye faida na sisi na kwa ajili ya faida taasisi yetu nzima. Tukishaweka vizuri kwenye huu msahafu ndio ambao utakuwa ni mwongozo wetu, ili mwisho wa siku tutapeana hapa. Kwa mfano, mjumbe akikosa vikao vitatu hajahudhuria, huyo anakuwa amejiondoa kwenye taasisi, kwa sababu haiwezekani kila kikao wewe unahudhuru. Ni kweli tunajua kuna kufiwa, kuna kuumwa, kuna watu huyu ana kazi anafanya leo, siko kazini, mbona umekuja hapa? Wewe huna shughuli? Sasa kwa mimi kila mmoja sana, leo na kazi siji, leo na kazi siji, aje nani? Who comes for you? Yaani nani aje kwa ajili yako wewe? Yaani kila mmoja aseme leo na shughuli siji. Ah, leo niko busy endeleeni. Sasa okay, nani aje kwa ajili yako? Na tunavyoelekea sasa, tunakuelekea participation ya mmoja mmoja, participatory ya mmoja mmoja itakuwa na mata kwenye income. Yaani hata mapato yatakuwa tegemeana na wewe mchango wako ukoje kwenye taasisi. Tutafikia huko kwa sababu haiwezekani wewe ofisa mume kila siku upo. Kuna mtu hayupo afu agale posho sawa na wewe, inawezekana? Haiwezekani. Okay, tungesema leo tunagawa hela, watu wote wangekuja huko. Watu wote wangekuja huko ndani. Kwa wakati mwingine tutafikia huko kwamba mchango wako wewe kwenye hii taasisi ndio utakuwa tegemea na kiwango cha hela ambacho tutavuna. Sio vizuri? Vikao hudhurii vitatu tunakutoa. Utaanza application upya kuja kuwa nani? Kwa sababu tutafikia kipindi tutaandaa fomu za kutaka kuwa mwanachama. Yaani unatakiwa ufanye maombi kwa katibu mkuu.
Katibu mkuu atakuwa anapokea maombi ya wanachama wapya, anakukagua una deserve kweli. Kwa katibu mkuu ajiridhishe, bwana huyu kweli ana deserve kuwa influencer, Tanzania Sports Influencer huyu, vigezo vyake vimemechi. Tutaandaa baadaye na ada. Tukishapata usajili, sasa hivi ni kwa sababu hatuna usajili, baadaye tutaandaa na ada ya kuingia kwenye taasisi. Ile waliomo humu ndani tutaingia wote bure kwa sababu sisi tumeanzisha. Wote tutaingia free. Lakini kwa baadaye anakuja hapo utapewa fomu, utapeleka serikali za mtaa, utatetea nida yako, mdhamini wako, mke wako, si nani ndugu yako wakudhamini huko, uje na ada yako ya kulipia fomu. Katibu mkuu akikuchuja akikuona unafaa, ndio atakupitisha, bwana huyu anafaa kuwa nani, jina yake anatuletea, bwana huyu anafaa kuwa memba wetu mpya, kwa vigezo ambavyo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa sasa hivi kuna watu wanatupuuza, wanatuona sisi tunapoteza muda, lakini kwa baadaye wanatamani kuingia, alafu nafasi hiyo haipo. Kwa hiyo tusikate tamaa, tumefikia pazuri na huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi ya hapa. Mimi ninawapa moyo huu. Lakini pili lingine, tutengeneze t-shirt. Nina wazo nimeleta kwenu kama mtalipokea. Tutengeneze t-shirt zetu za Tanzania Sports Influencers ambazo zitakuwa zina logo hii. Ile logo yetu iko wapi?
Ile kwenye karatasi ya kuna ile ya majina.
Ina majina. Tutengeneze t-shirt zetu sisi ambazo t-shirt zetu zitakuwa zimelai kwenye bendera ya timu ya taifa. Itakuwa na blue, nyeusi, kijani na njano. Hizi t-shirt zetu zitatusaidia kupata ile uniformity, yani ule umoja wetu kwamba leo tunakuja leo, kwa mfano mwingine t-shirt hii jezi Taifa Stars hana, ndio maana akaja amevaa jezi ya Simba, kuondoa hiyo notion ya mbona amekuja jezi ya Simba, mbona jezi ya, tuna t-shirt zetu. Kwa vikao kama hivi tunakutana na jezi zetu tumezivaa zile, zinapendeza kwamba hawa ni wamoja, wana chama chao kinachoeleweka. Lakini tunaweza tukaitwa sisi kwa sababu tumeshaandaa. Mimi humu ndani nimeandika project karibia 5 ziko humu ndani. Hizi project nasubiria tu usajili ukikamilika, tutakuja hapa na viongozi, tutakaa kikao na nyinyi, tutawaelezea bwana, tunataka tukaone labda bodi ya utalii, project yetu hii hapa. Tanzania Sports Influencers na project yake 1 2 3. Mnasemaje? Tunasoma haya, wale mawazo wengine ambao wanajua kusherehesha vitu na uwezo wa kuandika wanashare, tunakwenda wakisema basi hao tunakwenda kuwafuata, wanataka kukutana na sisi, tunakwendaje? Tunakuwa t-shirt zetu Tanzania Sports Influencers. Tukifika pale wanakuwa watoto wamejipanga, ni watu rasmi. Mna kazi labda sana hoteli pale, mko watu 50 au 60 au 100, mnavaa t-shirt zetu. Mtu akija akiwaona watu wanajua kweli nakutana na kundi sahihi la watu ambao wana malengo yao, utasema makini, unanielewa? Sio wababaishaji. Kwa hiyo tuna t-shirt kwa sababu hatuna mifuko, mfuko wa hela hatuna, ni kila mmoja ajinunulie. Huyu jamaa ana ofisi ya kuprint, sisi anaweza katufanyia,
Nimetoka nani nikasema
huyu anaweza katufanyia discount, wenzetu wanaprintia 20,000, sisi atufanyia 15,000. Au unasemaje mshikaji wetu? Sisi hata 15,000. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda size yake kwa huyu, huyu atutafutie tu sample ambayo ni nzuri, yenye rangi ya blue au kijani au yote yenye rangi tatu zile za Taifa Stars. Tuweke na logo yetu pale iwe ya kushona kabisa, ndio nzuri ambayo haitoki.
Kikao kijacho nitazileta hapo watu.
Kwa hiyo tukipata hizo t-shirt kila mmoja ni ya kwako, hiyo 15,000 ulipi mimi, unampa huyu ambaye anakupa t-shirt. Kwa kuwa na kura ya hela yako, ni kwa sababu ya t-shirt yako wewe. Ili kikao kingine kinachokuja au tukisema jamani, influencers wote tunakutana Serena Hotel. Unajua vaa t-shirt yako ile, usimba wako unaweka pembeni, uyanga wako unaweka pembeni. Ukija na jezi kidogo inaita mata, inaonyesha ladha kidogo. Kwa hiyo ni pendekezo langu, kama sijajua mtalipitisha au la. Kuwa na jezi au uniform ni jambo jema, kwa sababu hata kutoka kwenda tutafanya vikao vingi na wakubwa. Wakituona tumeshaanza sisi wenyewe kujimobilize, tupo katika uniformity nzuri, wao wenyewe wata appreciate kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ndio iko la yangu. Kwa hiyo kwa upande nisiongee, nisiwe muongeaji sana, nikaribishe makamu mwenyekiti atupitishe na ila simu sasa moja moja, kila mmoja asikie. Then baada ya hapo, hii haina cha kujaji. Hii inawasomea, anawasomea tu. Kujaji nini kiongeze kisiongeze ni baada ya nyie kwenda majumbani kwenu kusoma hicho ambacho tumeshare hapo kwenye grupu na kuja kufananisha na hiki. Tukija sasa, tukirudi bwana, ile katiba tulivyosoma hii ya kwenu ya kwetu rasimu na hii ya mwongozo BMT, tuongeze hiki, tupunguze hiki, turefushe hapa, tuboreshe hapa. Umenielewa? Kwa leo itakuwa ni kusomewa tu kile ambacho rasimu inaelezea, na mwisho wa siku tutakuja baadaye kwa ajili ya kuchakata nini kiingizwe, nini kisiingizwe, nini kitolewe, nini kiongezwe ili kuboresha katiba. Karibu makamu mwenyekiti.
Asante. Tumesalimiana, lakini wengine ndio tusalimiane hapa. Mambo vipi? Tumechoka ama? Jamani, kitu cha muhimu sana kabla ya kuingia kwenye hii katiba, mtatusamehe kidogo, tunatamani hata tunaongea ongea ili kuboresha mambo. Tuna magrupu mengi sana kwenye simu zetu, mengi mno, lakini kuna wakati mnapoona kuna jambo la msingi linajadiliwa kwenye grupu, ujitahidi basi hata kuchangia. Yaani tunakuwa kama maroboti au tuseme nini, lugha nyingine wanasema nini kinachokaa nili kwenye maduka zindiko. Yaani unakuta labda watu watatu au wanne tu wanajadili jambo. Unaweza ukatoa taarifa kwa mfano ambayo unaona unahisi kabisa hii inatakiwa watu wajadili, lakini huoni kitu, na ukiangalia pale unaona kasa fulani fulani kapita, sio sawa. Kwa hiyo naamini hata hii katiba tunaweza tukaiweka kama picha tu. Yaani tunaweza tukaiweka kama picha. Yaani unaweza ukaiweka na isijadiliwe. Yaani kuna watu wanatamani kuona vile vitu ambavyo vimekuwa cooked kwa Kiingereza, kwa Kiswahili vitu vilivyopikwa au vitu vilivyoiva. Na kama alivyozungumza hapa mwenyekiti ni kwamba uzuri wa hichi tunachoenda kukifanya ni kwamba baadaye ndio hayo majungu yataanza kwamba Meja kajichagua, kamchagua official mume, kamchagua sijui nani, wanakwenda kufanya jambo lao. Sasa hivi tushirikiane hapa kwenye upishi, kwa sababu hata hii katiba pamoja tumeiandika, lakini kuna fedha imetoka, kuna mtu katoa mchango wake, kuna tunakuja hapa DR MO katununulia vinywaji hapa. Hiyo sio kwamba yeye amepata hela sehemu fulani. Kuna mwingine anaweza akatoka hapa akafikiri kwamba DR MO labda ushachukua hela kwa Msigwa ndio umeamua kununua soda. Lazima tuliweke sawa. Yaani mwanzo wa kitu chochote lazima kuna maumivu tuyakubali. Kwa hiyo tutaenda kuiweka hii kwenye group, lakini naamini sidhani kama watu 20 au 10 watachangia. Yaani mtu mwingine atakaa kimya. Baadaye ikishapita anasema Meja alikaa na DR MO na mzee wa sauti wamepitisha. Sasa kwa kwanza tunaanza hii katiba imetoka maelekezo kutoka BMT, lakini na mimi nikaongeza vitu vyangu viwili vitatu. Kwa hiyo tutaenda kuisoma, lakini mjadala kama alivyozungumza mwenyekiti hapa utakuwa ndani ya group. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unaona kimepungua kimefanya tutakijadili huko. Katiba anasema katiba ya Tanzania Sports Influencers Promotion yaliyomo, sura ya kwanza, jina, anwani, makao makuu ya mkuzaji. Wametumia neno mkuzaji, sijui tutasaidiana baadaye ni neno gani mkuzaji walikuwa, kwa nini walitumia hili? Sura ya pili, aina ya mkuzaji. Sura ya tatu, madhumuni ya mkuzaji. Sura ya nne, muundo wa uongozi. Sura ya tano, majukumu ya viongozi wa mkuzaji. Sura ya sita, vyanzo vya mapato. Sura ya saba, matumizi ya katiba ya mkuzaji. Sura ya nne, mikataba. Sura ya tano, marekebisho ya katiba. Endaje huko? Sura ya tisa, marekebisho ya katiba. Sura ya 10, utatuzi wa migogoro. Sura ya 11, kukiri. Sura ya 12 ni hitimisho. Kama kuna nadhani kuna makosa ya namba na nini, tarekebisha humo. Jina la mkuzaji itakuwa Tanzania Sports Influencers Promotion. Anwani nimeiweka ya maeneo ambayo mimi natoka kwa sababu hakuna majadiliano ambayo tumeyaweka. Kwa hiyo nimeweka Ilala Msimbazi Center, hivyo barua pepe nimetumia Tanzania Sports Influencers @gmail.com, japokuwa hatujaifungua lakini nimeweka kama sample. Makao makuu ya mkuzaji, kwa sababu hatujajadiliana, lakini nimeweka bado maeneo ambayo mimi natokea. Makao makuu yapo katika mtaa wa Amana Msimbazi Center katika halmashauri ya jijini Dar es Salaam, mkoa Dar es Salaam. Sura ya pili ya mkuzaji, Tanzania Influencers Promotion TSIP itasajiliwa kama mkuza wa michezo atakayoendesha, kuratibu na kuwa mkuzaji wa shughuli mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania au nje ya Tanzania kwa kufuata sheria, taratibu za michezo na michezo husika kwa lengo la kuendesha michezo hapa nchini na kuleta hamasa pamoja na kuwaunganisha mashabiki wa timu zote kuwa kitu kimoja kwenye shughuli za michezo kitaifa. Sura ya tatu, Tanzania Sports Influencers, yani ni ya juu yake ni madhumuni. Tanzania Sports Influencers Promotion itakuwa na madhumuni yafuatayo. Moja, kuunganisha mashabiki wa vilabu vyote nchini na wadau wa michezo ili kuhamasisha na kuleta mshikamano bila kujali, bila kuwa na maslahi binafsi. Namba mbili, kueneza thamani ya uzalendo na amani kupitia michezo.
Namba tatu, kutoa elimu kwa mashabiki kupenda na kulinda miundombinu na rasilimali za taifa kimichezo. Namba nne, kutafuta fedha, misaada na udhamini kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya nchi ili kuunga mkono shughuli za michezo zikiwemo timu za taifa. Namba tano, kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kwenye mabano BMT, mashirikisho ya michezo na wadau wengine ili kuhakikisha ustawi wa michezo. Namba sita, kuhakikisha misaada na fedha zinazopatikana zinatumika moja kwa moja kwenye malengo yaliyokusudiwa. Namba saba, kutoa elimu juu ya haki na wajibu wa mashabiki wa michezo na kukuza utalii wa michezo na kutangaza Tanzania kimataifa. Namba nane, kuandaa mafunzo, warsha, semina pamoja na vipindi kuelimisha jamii na kushiriki maendeleo ya michezo kupitia media za kidigitali. Sura ya nne, umiliki, muundo wa uongozi. Tanzania Sports Influencers Promotion ni asasi isiyo ya kiserikali, itakuwa chini ya umiliki wa wanachama. Muundo wa uongozi utakuwa hivi: moja, mwenyekiti; mbili, makamu mwenyekiti; tatu, katibu; nne, katibu msaidizi; tano, mweka hazina; sita, kamati ya maandalizi. Sura ya tano, majukumu ya uongozi. Mwenyekiti kazi yake itakuwa kusimamia na kuratibu shughuli zote za kiutendaji. Namba mbili ambayo ni B, kutunza kumbukumbu na kutoa taarifa kwa viongozi wote. Namba C, kupanga majukumu kwa viongozi wote wa mkuzaji. Namba D, kuitisha vikao vya kamati mbalimbali za maandalizi ya matukio yaliyoandaliwa. Namba E, ndiye atakuwa na maamuzi ya mwisho. Namba mbili, katibu. Kazi zake: A, kutafuta vyanzo vya mapato. B, kuandaa maandiko ya miradi proposal na mikakati ya kutafuta fedha. C, kuandaa taarifa za fedha na kuziwasilisha kwenye uongozi. Namba tatu ni mweka hazina. Kazi zake A, atakuwa mtunza fedha wa taasisi wa Tanzania Sports Influencers Promotion. B, ndiyo mtoa taarifa za fedha. C, ndiyo mtia saini kwenye pesa za hundi, pia atahusika kwa masuala yote ya fedha. Namba nne, kamati ya maandalizi. Wajumbe wa kamati ya maandalizi watateuliwa au watachaguliwa na kamati ya utendaji ambayo inaundwa na mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Muundo wa idadi na muda wa kuwa katika kamati utategemea uamuzi wa viongozi. Kamati itakuwa na majukumu yafuatayo: A, kusaidia katika kutafuta fedha. B, kusaidia kusimamia na kuratibu kimichezo. Sura ya sita, vyanzo vya mapato. Namba moja, michango na misaada kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi, mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za maendeleo ya michezo. Namba mbili, mapato ya udhamini sponsorship kutoka kwa makampuni, mashirika ya watu binafsi katika kutekeleza miradi na matukio mbalimbali ya kimichezo. Namba tatu, mapato ya mauzo ya bidhaa zenye alama ya taasisi kama vile jezi, kofia, skafu, mabango na vifaa vya michezo. Namba nne, mapato kutoka katika miradi ya ubunifu na mikakati ya ukusanyaji fedha ikiwemo hafla za hisani, charity dinner kwenye mabano. Namba tano, michango ya wanachama membership fee kwenye mabano kwa wale wanaojiunga rasmi na taasisi kama sehemu ya umiliki na mshikamano. Namba sita, vyanzo vingine vya halali vitakavyoidhinishwa na kamati ya utendaji ya taasisi kadiri itakavyoona inafaa kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Sura ya saba, kukiri na kufanya kazi chini ya sheria. Katiba itasajiliwa na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 pamoja na kanuni za usajili wa vyama vya michezo namba 441 za mwaka 1999 na marekebisho ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo namba 740 ya mwaka 2020. Sura ya 8, marekebisho ya katiba. Marekebisho ya katiba yatafanyika kwa maamuzi ya kamati ya utendaji na kushirikiana na wanachama.
Sura ya 9, mikataba. Tanzania Sports Influencers Promotion inaweza kuingia mikataba na mdau yoyote halali kwa mujibu wa sheria za nchi. Sura ya 10, utatuzi wa migogoro na rufaa. Migogoro itatatuliwa na uongozi wa juu endapo itashindikana kupata ufumbuzi kupitia vikao vya ndani. Mwenyekiti atawajibika kushirikisha mamlaka nyingine na Baraza la Michezo la Taifa. Pia atapaswa kuheshimu maamuzi yatakayotolewa na mamlaka nyingine za Baraza la Michezo la Taifa. Hitimisho. Kwa niaba ya Tanzania Sports Influencers Promotion, katiba hii itatumika baada ya kuidhinishwa na msajili wa vyama na vilabu vya michezo Tanzania. Hapa kuna jina sahihi, cheo ambao mwenyekiti, jina sahihi, cheo, katibu.